Haya, kuna huyu anajulikana kama Wycliffe Asiachi, ana miaka 25 kutoka Kakamega, anataka apatanishwe na sonko wake anaitwa Mzee Salim. Alikosana, anataka amsamehe arudi job. Nilisema hata kama umekosana na bosi wako ni vyema ili uweze kurudiana na huyu. Sijui job ilifanyika nini
Please enter your complete PIN number.
baada ya kutokisikizana mambo ya mshahara. Hii ni mambo ya pay. Cha tumuone Bwana Salim, tuone kama ataweza kuona. Wycliffe anaitwa Wycliffe, bosi wake ndio Bwana Salim.
Hello.
Wycliffe, habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo. Ulikosana na bosi wako juu ya nini?
Alikuwa tu maneno ya mshahara hivi. Nilikuwa nampeleka mbio but ile kurealize nilimkosea sana, nilikuwa nataka nimwombe msamaha. Mimi ndo nilikuwa mwenye makosa.
Ulikuwa unampeleka mbio kwa nini?
Nilikuwa nyumbani alikuwa ananipeleka peleka mbio saa, hiyo hasira pia nikampelekea huko saa, tukakosana kidogo.
Ukisema mbio, kupeleka mbio unamaanisha nini? Na hii si race. Kama ulikuwa kunafanya kazi kwa shamba, hii mbio ni nini?
Yaani muongelesha vibaya hivi, yaani maneno anipe mshahara nini.
Unaongelesha bosi wako vibaya na hapo ndio unatoa pesa.
Ndio alikuwa ananikalia kidogo but si sana vile.
Okay. Na ulikuwa unafanya kazi gani?
Ah. Alikuwa tu ya boma tu.
Kazi ya boma. Wapi? Ilikuwa ni maeneo ya wapi?
Hapa hapa tu Kirinyaga.
Ah, Kirinyaga.
Ah.
Okay, na mlikosana lini?
Ila kitu kama 1 year imeshaisha.
Ai, one year unataka kurudi.
But watu tunaongeongea na wao bibi zake sasa ndo aliniambia nijaribu kuongea na yeye.
Ujaribu kuongea na mzee.
Ah.
Okay, na mlikosania, yani ulimwongelesha vibaya.
Ah.
Ukamwambia nini na shamba ni yake?
Ah, nilikuwa tu si ati nilikuwa na nini, nilikuwa tu mshahara tu, yaani anipe pesa nilimwambia.
Ni mambo ya pesa. Haya. Ulimwambia nini?
Nilimwambia na nikawisha nipewe, niko na familia nyumbani nitakaa nilishe yani.
Oh, labda kulikuwa na delay ya mshahara.
Ah. Ah.
Haya, sawa, acha tumtafute Bwana Salim tuone kama mtaelewana. Hufanyika sana. Saa nyingine unapata kwamba umeandika mtu kwenye kazi, wakati wa kumlipa mshahara basi unachelewa, na labda wewe ni mwajiri lakini saa hiyo huna michuzi, labda pia wewe umecheleweshwa mahali. Haya mambo hutokea. Kwa hivyo acha tumtafute Bwana Salim.
Please enter your complete PIN number.
Lakini baada ya mwaka mmoja jamani, one year. Eh? Na sasa uko wapi vile tunaongea Bwana Wycliffe?
Ah, mimi sahii niko Western. Mimi ni Mluya, niko Western sahii.
Wewe ni Mkenya. Ngojea. Halo? Simu ya Mzee Salim inaita.
Hello.
Salim.
Naam.
Habari gani?
Mzuri sana.
Hata mimi niko mzuri. Mimi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo eh.
Nakujua kutoka Fajiriko.
Ah, kutoka Jericho eh?
Mm.
Sasa bwana, kuna huyu jamaa anajulikana kama Wycliffe Asiachi.
Yeah.
Ulikuwa umemwajiri sio?
Muda mrefu.
Muda mrefu, anasema mwaka mmoja. Sasa yeye anasema kwamba mlikosana na angeomba kukuomba msamaha, labda arejee katika kazi yake.
Mm. Sasa sijui itakuwa ngumu hiyo. Mimi msamaha nilimsamehe kitambo sana, maanake sina haja ya kumwekea mtu kinyongo.
Ehe.
Mm.
Lakini mambo ya kazi
Mambo ya kazi kidogo hiyo itakuwa ngumu.
kwa nini?
La zaidi huyo kijana singependa kumwanika, maanake kidogo heshima na adabu yake kidogo sisema imefika pale inapotakikana. Tena ikiwa nilimsikiza mimi nilimaliza hiyo.
Maanake hata yuko kwenye line anasema angependa kuomba msamaha alafu uone kama mtaelewana. Bwana Wycliffe.
Yes.
Haya, ongea na Bwana Salim, yuko kwenye line.
Yes, habari ya mzee.
Mzuri sana.
Kwa naomba tu nisamehe
Naam.
kwa hayo yote yalitokea. Najua mtu hufanya makosa na ni realize kweli nilikosa. Sasa nataka tu nisamehe. Kwa vile tulikuwa kitambo.
Wewe umeelezea ni nini ulifanya, maanake ndio kusudi kupiga simu mtu usema umefanya, ulifanya makosa gani?
Yeye anasema Alikuwa anasema kwamba alikuwa anadai mshahara wake na labda akakuzungumzia vibaya wakati anadai pesa zake. Hiyo ndio ametuelezea tu alifanya.
Hiyo ndio amesema.
Hiyo ndio amesema. Kulikuwaje mzee Salim?
Mi sioni haja ya kuelezea zaidi, maanake ni mtu umemchukua mtoto kama mtoto wako, kisha kuzungumzia hivyo hivyo, unasikia alivyokuwa na kuzungumzia kidogo, inafika mahali unaona hauoni haja pengine kumrejesha mtu kama ukuja, maanake itafika pahali labda itakuwa mbaya, zile hasira umezivumilia, umefunga, labda hajafanya kitu kidogo, utakuja bado utalipuka, na si vizuri.
Aha. Mhm. Okay. Yani umefunga na jamaa vile anavyokuzungumzia washangaa huyu azungumza nini bana?
Sasa mtoto umemchukua kama babako, wewe wajua umri wetu tena ndio hivyo. Umemtoa mtoto ukamtoa kama mtoto wako, ukamfanyia wewe mwenyewe ukamchukua ni babake.
Mhm.
Kisha ikafika mahali ikawa mazungumzo ni hao. Hata mimi nakwambia ni mazito.
Ni mazito.
Siweza kufanyikia vile.
Kwa hivyo inaonekana bwana Wycliffe ulizungumza maneno ambayo hata yafai. Ukisikia mzee Salim hataki kuyazungumza, yani hata anashangaa. Wycliffe?
Yenyewe ilikuwa kwa hasira, nimekubali.
Hasira. Sasa ulipeleka hasira kwa mwajiri wako jamani.
Hapana, sasa unajua sisi nitakuelezeaje, but angenisamehe tu.
Mm. Angekusamehe.
Hiyo nimekubali.
Kukusamehe naye amekusamehe, hana shida. Amesema kwamba msamaha ameshakupa, lakini sasa kurudi kazi hapo ndio unaona ugumu.
Kwa zote kama nisamee, hakuna unajua kitu mzito kama amenisamee, but iko tu sawa.
Kama amekusamehe wewe umeridhika.
Hapa hapo nimeridhika juu kitu ilikuwa inaniumiza sana kwa moyo juu nilimwongelesha.
Mm.
Hata saa zingine huwa nashindwa hata na kukula saa zingine kufikiria hivyo juu nilimuongelesha vibaya sana.
No, mimi nafurahi bwana Wycliffe. Unajua hakuna kitu kizuri kama kurealize makosa yako na unaona kwamba ulimkera mtu alafu ukarealize kwamba hata una amani kwa sababu yale maneno ambayo labda ulimtupia ni maneno ambayo hata hayasemeki.
Ni kweli alikuwa amenichukua kama mtoto wake juu hata nilikuwa nakaa vizuri.
Mhm.
Lakini sasa sijui najua pia shetani mimi ndio nilikuwa mwenye makosa.
Ah, shetani watu wanamwekelea sana bwana Wycliffe. Huyu shetani mbona hatumuoni? Shetani gani bwana Wycliffe? Unajua kuna vitu pia wewe mwenyewe unafaa kuziangazia. Ukikuwa na mwajiri wako ufai kumzungumzia baya. Bwana Salim, kwa hivyo unasemaje sasa mwisho?
Mimi ni kumtakia siku nzuri.
Mhm.
Manake najua labda pengine kama anaona msamaha, labda vile alikosa amemfungia mambo, mimi sina kinyongo.
Okay.
Nilimsamea kitambo sana.
Mhm.
Hiyo tu basi kumtakia kila la heri, atapata kazi nyingine mahali pengine.
Okay.
Na
Haya, maneno ya mwisho bwana Wycliffe ungependa kumwambia Salim, hebu mwambie tukimalizia patanisho.
Mimi namtakia tu siku njema
Mhm.
na tazidi kuongea hata kama siko job, ataongea tu kama baba na mtoto.
Oh, kwa hivyo wewe unampigia simu ama hujawahi kumpigia simu tangu siku ile?
Kwa nini namtumia tu test kwa salamu hivi.
Oh, unatumaga text ya kumwambia hi.
Habari ya kushinda hivyo sawa.
Mhm.
Zote na maisha isonge mbele, azidi kuomba Mungu. Yote kapati chonjo.
Okay. Ah, all right. Salim, labda maneno ya mwisho utamwambia Wycliffe?
sio nimeanamiza tu, manake nilikuwa namzungumzia wanakikaa, nilikuwa namzungumzia maana nikimwambia vile anafaa kuishi, vile anavyoweza kujiendelesha kimaisha, hata kutokana na ile kidogo naweza kuwa napata kutoka kwangu.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa mimi nitamtakia hivyo hivyo, mimi sina ubaya naye.
Ah. Haya, nimeshukuru sana mzee Salim wewe kuweza kuzungumza na Radio Jambo na kuweza kuongea pia na alikuwa mwajiri, ulikuwa umemwajiri pale, na ni sawa, ile kitu muhimu ni hiyo msamaha. Kwa hivyo Bwana Wycliffe, nafikiri pia roho yako imefunguka sasa. Kama kuna mambo yalikuwa yameshindikana, basi yatafunguka, sio?
Sasa hivi niko yangu iko chonjo, hata naweza kula ugali na omena sasa hivi nimefunguka.
Sasa hivi mnafunguka roho.
Sasa
Bwana Salim, bwana ulikuwa umemfungia jamaa hizi kula sembe na omena bwana.
haiwezekani Ghost. Sasa mwetu sisi ni mambo kama tuweza kuwa nayo bwana. Sawa Jericho.
Ah, ni sawa bwana Salim, mimi nashukuru sana wewe kuzungumza na Radio Jambo na uwe na siku njema.
Haya, nimefurahi Bwana Salim ni mungwana sana, na pia Wycliffe pia amejieleza pale na akaweza kuomba msamaha. Kwa hivyo nafikiri ataendelea na maisha yake. Baada ya habari za saa 3 tuweze kutoa maoni. Kama wewe pia umeshakuwa umeajiriwa mahali, hasira hii, hasira ni hasara. Ukamwambia boss wako I don't need this job, you can stay with it. Unajua kuna time unasema kama imefika mbaya ni mbaya, ilikuwaje? Na je, ushawahi kuomba msamaha? Kama huu bwana amesumbuliwa sana, baada ya mwaka mmoja ndio ameomba msamaha. Tuweze kuzungumza katika Radio Jambo.